Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa kabisa. Leo bwana nimekusogezea exclusive interview na Abiudi. Baada ya pilika pilika za hapa na pale, mimi nikaona hebu leo tumtafute Abiudi, tupate nafasi ya kuzungumza naye, tupige naye story, lakini pia tufahamu vitu vingi kutoka kwa Abiudi. Ukumbuke alitoka kule Bongo Star Search, lakini pia kuna vitu alivizungumza huko. Natamani leo tukae naye, tuzungumze naye, tupige naye story, lakini pia tufahamu vile ambavyo tunavitamani kuvifahamu kwa Abiudi. Niko naye hapa. Mimi naitwa Leli na hii ni Mbengo TV. Kanami. Abiudi, mambo vipi?
Poa, karibu tule.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimekupatia hapo vizuri?
Hapo umenipatia.
Wow.
Au ni kwa sababu nimevaa huu ushungi?
I don't know. Ila nimejisikia tu kukwambia hivyo. Kama ulivyoniambia, ulivyonisalimia, nikaona na mimi nikutendea haki.
Nimejisikia tu. Amina.
Nilitendea haki vazi lako.
Asante sana. Nashukuru. Abiudi, uko poa kabisa.
Iko safi kabisa.
Harakati za maisha zinasema.
Poa. Hivyo hivyo tunasonga mbele. Mambo yanaenda.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unajua wengi wanamfahamu Abiudi baada ya kumwona Bongo Star Search, wengine wanamfahamu baada ya kuona clip zake, lakini wengine wanaweza kuwa hawamfahamu kabisa Abiudi. Tupate kumfahamu Abiudi. Abiudi ni nani? Ni mwenyeji wa wapi? Lakini pia sasa hivi Abiudi anajihusisha ama kujishughulisha na kitu gani hasa?
Abiudi ni mtu. Abiudi ni musician. Na mbali na musician hamna kitu kingine. Lakini Abiudi ni mtu wa Kigoma ambaye amezaliwa Kigoma, ambaye na kwenye familia yake ni watoto watatu. So
Tungeacha kidogo kula kalanga hii tuzungumze vizuri.
Abiudi ni mtu ambaye kwenye familia ya watu watatu, kwamba ni wa kwanza ni mwanamke kama wewe, wa pili ni mwanaume ambaye ndo mimi hapa, wa tatu ni mdogo wetu pia.
Okay. Na ni wa kike ni wa kiume?
Yes. Naye ni wa kiume.
Okay. Na jina lako halisi ni Abiudi nani?
Abiudi Onesmo.
Abiudi Onesmo.
Yes.
Okay. Sawa. Abiudi, umetoka Kigoma kuja Dar kwa ajili ya kutafuta maisha ama umetoka kule umekuja huku kutokana na labda uliitwa ama kuna vitu ulikuja kufanya?
Kuja ndani movement za kazi, ujue ukiwa huko michongo inakuwa ni mingi kuliko kule kwa Kigoma na vitu vikawa viendelee kwenda. Kwa mtu unapokuwa kuja Dar es Salaam unatengeneza ukaribu kwamba kama kuna mchongo unaweza ushughulikia na ukaenda sawa kabisa na kwa muda maalum.
Okay. Kwa hiyo sababu ya wewe kuja Dar ilikuwa ni kutokana na maisha.
Yani kutokana na maisha unajiangalia kwamba uweze kujikwamua na familia yako, kwamba wewe ndio uje uheshimishe familia.
Okay.
Yeah.
Wengi tunaamini wanaotoka Kigoma wakija Dar es Salaam wanakuaga wale waha wafanya biashara za mizigo. Why kwa Abiudi imekuwa tofauti? Abiudi amekuja Dar es Salaam, kitu cha kwanza alichoanza kukifanya ni mziki, na mziki wake ameanza kuimba sehemu tofauti tofauti. Hasa alikuwa akimhubiria Mungu na baadaye tukawa tunamuona anaimba sehemu tofauti tofauti, akikuta watu basi anahubiri kwa kuimba. Kwa nini wewe kwako imekuwa tofauti, sio kuja kufanya biashara kama zile tulizozizoea?
Kwanza nimefurahi unanihoji vizuri. Pokea talent, pokea shukurani, yani kama pongezi.
Nimepokea.
Nimependa ile swali. Ujue kila mtu kwenye hii dunia na msingi wake wa maisha.
Naam.
Na inategemeana kwamba msingi wake unategemeana na nini. Na msingi wa mtu ni kutokana pia na akili yake. Usmati wa akili, utulivu wa akili ndio unaweza ukakupa kile kitu ambacho unaweza ukakifanya nini, ukakihitaji.
Okay.
So ukija kuangalia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye maisha ni vitu vingi. Kuna vitu ambavyo unaamua kuvikataa mwenyewe na kuna vitu ambavyo unaamua kuvikubali.
Okay.
Umeelewa? Na mtu siku zote unaishi maisha ambayo unayapenda. Usiishi maisha ambayo yanakufanya baadaye uje ujutie kwenye maisha yako huko mbeleni. Ishi maisha ambayo hata kama ukipata riziki yako unaridhika. Sio kupata riziki ambayo Inakuja kukuumiza wewe kwenye maisha yako, afu baadaye unakuja kujutia, oh, imekuwaje tena inaenda nomo, mambo ya mbona yako hivi, vitu viko hivi, oh bosi amnanitumia, anafanya nini na nini. Fanya kitu ambacho unakiona kwenye maisha yako kitakusaidia. Na wewe mwenyewe unakuwa unaangalia sasa mazingira yako vipi. Ya, kifanya hivyo inakuwa ni vizuri zaidi.
Sasa kwa maana Abiudi yeye mahesabu yake alisema mimi naenda Dar es Salaam na mimi nikifika Dar es Salaam nitakuwa msanii na hakuna kingine ambacho naweza kukifanya.
Nimetoka kule nikiwa mwimbaji.
Okay.
Kwa sijaja kwamba nikija huku kwamba nitafanikiwa. Kama nikufanikiwa kule basi kuna machache mengi. Naelewa? Na yale machache angeweza kunifanikisha. Usisahau kwamba Kigoma ni mji ambao pia ukiutumia vizuri unaweza ukakusaidia kimaisha. I know, unajua hivyo. Kwamba ujue pale tupo na business nyingi sana. Kuna business za samaki, tuna business za dagaa, tuna business za muogo, tuna business kibao ambazo zenyewe ukifocus nazo unaweza ukafanya nini? Ukafikia malengo. Hivi sasa hivi ninavyokuambia tayari na ni mradi wangu wa kwanza umekamilika.
Wow.
Yes.
Ni mradi wa nini?
Mimi nilikuwa nalima tangawizi.
Mradi wa tangawizi.
Ya, na mimi ni mtu yote ambaye anataka tangawizi anipigie simu.
Okay.
Mimi namletea tangawizi.
Okay.
Mimi ni mfanya biashara wa tangawizi. Hivi hivi unavyoniona.
Kwa maana tofauti na kipaji cha kuimba ulichokuwa nacho Abiudi, kumbe pembeni kuna mradi wa tangawizi ulikuwa ukiufanya. Na ulianza baada ya wewe kuja Dar es Salaam ama ulipokuwa kule kule ndio ukasema hebu niwekeze kwenye tangawizi?
Shukrani zangu zote nampa babangu wa kambo.
Okay.
Yeye babangu aliwahi kuniambia kwamba Abiudi, una talent kubwa, ila usipotumia akili na usmart wa akili hakuna kitu utakuja kukifanya kwenye maisha yako. Naelewa? Kwa akanambia kwamba kwenye pesa ambayo unaipata, leta pesa kidogo, mpe mama yako, hata kama mama, mimi kama uniamini, mpe mama yako. Mimi nitakaa na mama yako, tutakaa chini, tutatengeneza idea ambayo ni nzuri na vitu vitaenda vizuri. Kwa hiyo nikaongea naye tulivyokubaliana, ya nikafanya hivyo, na bahati nzuri mambo yanajipa sasa. Kila kitu kinaenda safi.
Kwa maana aliyesimama na wewe kwenye hilo swala ni babako kama.
Yes, babangu wa kambo
Imekuwaje kwa baba mzazi, yuko wapi labda?
alifariki.
Alifariki.
Yes.
Okay, poleni sana. Alifariki mkiwa watu wazima tayari ama?
Wadogo.
Okay.
Tulikuwa bado wadogo.
Sawa sawa sawa. Abiudi, baada ya kuingia Dar es Salaam, maisha, michakato yalikuwaje kwa upande wako? Kwa sababu tukitazama uhalisia wa maisha ya Dar es Salaam kimpute mpute, kuja tu ufanikiwe ama huo una uwezo wa kupata chochote kitu chakula na kuweka tumboni ni uongo. Upande wako ilikuwaje?
My dear, mafanikio ya mtu ile ule unatakiwa upambane.
Ni kweli.
Naelewa? Ile ule unatakiwa upambane. Laiti ningesema kwamba mimi sitaki kupambana, nisingekuwa na muonekano huu, nisingekuwa na mwili huu. Naelewa? Huu mwili unatokana na hasu, lazima nipambane, lazima maisha yaende. Naelewa? Ningekaa pale zile eka tatu za tangawizi zisingefanya nini? Zisingejiweka tu zenyewe kwa mazingira ya kawaida. Kwa hiyo ni business ambazo zinahitaji upambane sana. Sasa kama kulima tangawizi ni kazi ngumu sana kwa wakulima wanaojua. Inatakiwa na uwe Bennett, uwe na mtu ambaye ana kichwa cha haraka haraka kuweza kuboresha vitu viende kama unavyovihitaji wewe. Yes. Kwa
Kwa maisha yalikuwa mpute mpute.
maisha yalikuwa mputepute na sijawahi kuhangaika sasa. Sijawahi kupata shida kwamba eti nimepata shida ambayo inaweza ikanigharimu kufikia hatua nijutie kwa nini nimetoka Kigoma nije Dar es Salaam. Haijawahi kutokea.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mpambanaji, napambana, ndio maana unaona maisha yanaenda. Na uwezo ukasikia kwamba Abiudi amefanya kitu kibao, Abiudi amemwibia mtu hela sijui nini na nini, hauwezi ukasikia. Naishi maisha yangu ambayo yako normal.
Okay.
Yes.
Maisha ya kawaida kabisa.
Normal, nalizika na nimelizika actually.
Okay.
Yeah.
Natamani kufahamu kitu kimoja.
Kuishi Dar es Salaam, kulikuwa kuna ndugu ambaye yupo alikupokea ama marafiki ama ilikuwaje?
Mimi sijapokelewa na mtu na sijaletwa na mtu. Yaani sijapokelewa na mtu na sijaletwa na mtu. Kwa sababu hata nilivyokuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam ndio nilikuja na mtu. Lakini yule mtu hakunifanya mimi nijue mazingira ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni kazi, nimekuja kufanya kazi ya muda mchache na kurudi tena.
Nakuita na Kigoma.
Baadaye mimi ndo nikabidi sasa nirudi mimi kama mimi.
Kama wewe. Okay. Na mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Esi ni mingi, siwezi kujua, lakini zaidi ya 7.
Zaidi ya miaka 7. Sawa. Klipu zako tumeanza kuziona miaka 2 ama 3 iliyopita nyuma, si ndio? Ndio tulianza kumuona Abiudi anafanya klipu, lakini watu wakawa wanajiuliza huyu ni kijana gani aliyebarikiwa sauti, lakini pia amebarikiwa maono ya kusema yeye anamtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Haya ni maono yalikuwa yamekuja kwako kwamba Abiudi unatakiwa umtumikie Mungu kwa njia hii, ama ni kipaji ukasema mimi kwa sababu nina kipaji basi naomba nimtumikie Mungu kwa kupitia kuimba na nikitumia kipaji changu kwa kumtumikia Mungu na sio kutumia kipaji changu kwa kumtumikia shetani.
Mimi Abiudi ni kwamba kuna vitu vingi sana. Tofauti yake kipaji, kuna vitu vingi sana. Huaga mtu mwenye kipaji asilia ana anoint. Unaelewa? Ana anoint, anakuwa na mafuta. Kwamba yale mafuta ndo anamfanya mtu aendelee kuwa mtu. Unaelewa? Yale mafuta ndo anamfanya mtu kuendelea kuwa nini? Kuwa mtu. Mimi binafsi mimi napenda kuimba gospel.
Okay.
Kwenye maisha yangu yote, yani mimi napenda kuimba gospel 100%. Mimi uimbaji wa gospel naupenda sana na enjoy nikiwa naimba gospel. Yeah.
Na ndio maana ukasema kwa sababu nina kipaji acha nimtumikie Mungu.
Yeah, hata ukiona nimeimba nyimbo zingine inatokea tu emergency. Ila zaidi ni kuimba gospel.
Okay.
Yes.
Sawa. Leo bwana tunakuona hapa. Kwanza kabla tusije la hapa, tuzungumzie issue yako wewe na kina Madam Rita iliishaje? Kidogo tu iliishaje? Tumeona uliwaimbia nyimbo wakina Madam Rita wakasema ulitoka kule labda kwa sababu ya kuna vitu vilikutoa na nini, kila mtu alizungumza la kwake, lakini issue yako wewe na kina Madam Rita iliishaje?
Sijui niliwekeje, lakini
Weke tu kila mtu ajue issue yako iliishaje, weke clear.
unajua Madam Rita ni mtu ambaye ana appreciate talent yangu.
Yeah.
Naelewa. So kama na appreciate talent yangu, lazima pia mtu anaye appreciate talent yake na wewe appreciate uwepo wake pia. Kwa sababu pasipo yeye haiwezi kuwa nani. Lakini tunapokuja kwenye upande wa talent kwa talent, mtu anabaki hapa na huyo anabaki hapa. Yes. Kwa sio mahadui. She's my mother, yani yule ni mama. Naweza nikamfuata sasa hivi ukiniambia twende tu kwa Madam Rita, naenda namwambia mama, shikamo, marahaba, beauty, mzima mzima, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Kama sijala namwambia naomba hela nikale, na ananisikiliza kama mwanae. Yaani mimi huaga siwezi kusema kitu chochote za nje ya kazi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna kitu nataka nikifahamu pia. Ulipata nafasi ya kumzungumza naye baada ya lile tatizo lenu nyinyi wawili kutokea na wewe kuondoka ndani ya BSS bila kuwa na taarifa yoyote?
No, sikuondoka bila taarifa. Kwanza nilitoa taarifa na nikaruhusiwa kufanya nini?
Okay.
Kuondoka. Kwa sidhani kama kuna ugomvi. Hakuna malumbano, hakuna kitu chochote, ni amani kabisa. Ila watu
Ndio alikuwa anataka uone
ndo wanatengeneza kwamba Abiudi aonekane ni mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya. Lakini mimi sina tatizo hapa Tanzania kiujumla, dunia nzima. Sina tatizo na mtu hata huyu, hata mmoja. Vitu vingine vitakuja kwenye kazi tu. Ila nje ya kazi mimi sina tatizo na mtu yoyote. Kwa hiyo huwezi ukasikia kwamba mimi nasema eti kwamba mimi fulani namchukia au mimi na bifu na mtu sijui ni na nini. Ila watu ndo huja kusema Abiudi hajatulia, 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 hajatulia na mapepe sijui ni na nini. Na mimi nafurahi, lakini sijatulia kwa ajili ya faida yangu mimi.
Sio mtu aje kunichukua mimi Abiudi tufanye kazi alafu faida kubwa iwe kwake.
Okay.
Yeah. Mimi sitaki kufanya kazi ambayo haina maslahi kwangu. Kuna watu wengi ambao wanakujaga kwangu, wanakuja kwangu wananipa kazi, lakini naangalia pia tuna bargain, tunaona na mimi naona kama naumia, namwambia hii kazi mimi siwezi kuendelea nayo, hii kazi siitaki kwa sababu itaniumiza. Kwa mimi ni mtu ambaye natengeneza kitu ambacho kinakuja kunisaidia baadaye. Umeelewa? Kitu kinakuja kunisaidia baadaye. Kwa sababu nafikia hatua mpaka rafiki yangu ambaye nakuwa nakaa naye muda wote ananiambia, Abiudi, angalia sasa usije ukapoteza nafasi za muhimu ambazo unakuwa unazipata. Namwambia kweli, ila sasa tatizo ni kwamba nimeshajua. Unaelewa? Nimeshajua muziki unahitaji nini, nimeshajua kazi ambazo tunazifanya inatakiwa ufanye nini ili kitu kiende. Kama kweli mtu amekuja akasema kwamba Abiudi mimi nakupa 40% kwa 60 au 45% kwa 60% au hata yani hata akiniambia kwamba akaingia mezani akasema kwamba mimi nimewekeza pesa yangu hii hapa. Nimewekeza labda milioni 50. Kama nimewekeza milioni 50, hii milioni 50 nataka irudi. Mimi nakaa chini na hakikisha imerudi pesa yake. Ikirudi pesa yake tayari tuna bargain sasa tunafanya nini? Ila watu wanaogopa kufanya kazi na mimi kwa ajili ya watu wao wawili. Umeelewa? Sio kina nani? Watu wengi wanaona kwamba mimi situlii sijui nini na nini, kama hivyo ambavyo nimekueleza. Hivyo vitu vimetoka kwa watu wawili, lakini vimeshatambaa kila eneo. Oh, Abiudi asaidiki, ukimchukulia udogo, ukimchukua udogo hajatulia, sijui kalikwenda karudi. Na mimi nafurahi. Umeelewa? Nafurahi. Watu wanione hivi hivi kwamba sijatulia, baadaye wataelewa kwamba mimi nataka nini. Baadaye wataelewa kwamba mimi nataka nachokitengeneza, najitengenezea nini kwenye maisha yangu. Ifike hatua kila mtu aheshimu maamuzi ya mtu na aheshimu hisia za mtu. Unaelewa? Aheshimu hisia za mtu. Kwa mfano wewe mwenyewe mtu akikuja haumjui sijui ni nani, nakwambia mimi nataka kukuoa, lazima ukae chini kwanza, unataka kunioa na umejipangaje ili unioe mimi? Wewe unatafuta furaha yako na mimi natafuta kufanya kazi kwenye furaha ambayo naona hii kweli itanisaidia mimi, sio kuja kujiumiza afu niwafurahishe watu tu, mradi tu nimefurahisha watu, vimeenda hivyo, vimeishia huko. Kwa vitu lazima viende.
Sawa sawa.
Kuna maisha baada ya muziki, unalijua hilo? Unaweza ukafanya muziki alafu hauna kitu, itakuja nini sasa? Kipi kitafuata? Next ni nini?
Tafulia huko ndani hauna chochote kitu.
Utafulia huko ndani, labda una familia huko na mtu ambaye unaishi naye amekuja kupata matatizo, utafanya nini? Kwa lazima tuangalie kitu ambacho kinaweza kusaidia.
Ni wasanii gani ambao walipataga nafasi ya kuja kutamani kufanya kazi nayo lakini mkashindwana kutokana na uliona kabisa hapa wanataka kuniumiza?
Wachache tu.
Okay.
Wachache.
Ni wasanii wa gospel ama wasanii waimbaji wa kawaida?
So siwezi kudiscuss kwa hilo kwamba ni nani na nani, ila ni wasanii kama watano.
Ni wa kategori ipi? Ni gospel au huku kwetu kwa kawaida huko?
Kwa sasa hivi ni kawaida.
Okay.
Yes.
Wasanii wa kawaida walikuja kufanya.
Yeah.
Na wengi walokuja walikuwa wamekulalia sana.
Yaani mtu anakulalia kabisa, anakwambia mimi nataka tufanye kazi asilimia kadhaa, mimi tufanye kazi mambo yaende, halafu baadaye sasa mimi nikija kuangalia tena unapewa na mkataba kabisa.
Okay.
Siku mkiwa mmejipanga, mimi nawapa free hair, free agoi, kwamba siku mkiwa mmejipanga una muda, wewe nipigie simu nije na hiyo mikataba, afu utaiona uisome hiyo mikataba ndo utaelewa nachokiongea. Kwa mtu anakuwa anataka kukutumia ili mradi, afu hao hao tena ndo wanakuja kukuumiza. Abiudi bwana tunataka kumsaidia lakini asaidiki. Abiudi bwana ni mtu wa design hii na hii na hii na hii. Na mimi nafurahi nasema Mungu, kama sijaumiza mtu, kama sijagombana na mtu, Mungu asante kwa talenti hii na kwa upendo huu. Na kushukuru Mungu wangu, maisha yangu yaendelee kuwa mazuri hivyo hivyo.
Lakini huoni kama unapoteza nafasi?
Napoteza nafasi mimi hata nikifa hivi hivi fresh tu.
Abiudi?
Si watoto wangu wanaokuwa wanaishi maisha mazuri.
Watoto wako wanaishi maisha mazuri vipi Abiudi ikiwa tayari umeshakataa nafasi ambazo ulizipata?
Sasa nazikataa nafasi. Yaani nifanye kazi ambayo nakuja kujutia.
Nifanye kazi ambayo nakuja kujutia kwenye maisha yangu huko baadaye. Haiwezekani bwana, tusiambizane hivyo bwana. Ingekuwa hivyo basi tungekuwa tunaishi yale maisha ya kibavu, mwanamke yote unayemtaka unaishi naye tu.
Okay.
Lakini siku hizi dunia iko hivyo, unachukua kitu unachoona kinakupa furaha.
Sawa sawa. Sawa.